Country that is reliable, that takes care of his people, that takes care of his most vulnerable, that takes care of people with disability, that takes care of people from Bungoma, then we must demand good governance and management of state resources. Tunaelewana? The government must stop giving members of parliament positions to employ their relatives. They must stop that with TSC. They must stop with the police. They must stop with the army. And they must stop with what? Prisons. Ni matajiri sisi ambao tumechaguliwa, tunapewa manafasi ya watoto maskini, tunapea wale ambao ni wa ukoo wetu, nyinyi mnabakia mkiwa fukara. So I am asking you to finish off kubadilisha hii mambo yote. Ruto must, Ruto must. Ukisikia Kalonzo Musyoka, Ruto must. Ukisikia Fred Matiang'i, Ruto must. Ukisikia Cleophas Malala, Ruto must. Ukisikia ndugu yangu, rafiki yangu ambaye alikuwa UNIDO, Mukhisa Kituyi, Ruto must. Na Onyonka anasema nini? Onyonka anasema nini? God bless you and take care of this country. You young people, some of us may never live to enjoy this country. Some of us can be killed anytime because of what we are saying. Take this country and lead. Make sure Kalonzo, I mean, Kaongo does not mess it. Thank you so much.
Haya, asante kabisa. Sasa haya, Bungoma oye! Bungoma muko? Kabla Riggy G aongee, mimi nimeleta salamu za kutoka kule Kakamega. Mumepokea salamu za watu wa Kakamega? Mimi nataka kuongelesha county commandants, police commandants wa hapa Bungoma. Mimi nasikia wewe umepewa pesa, umeamurisha OCPD na OCS washike vijana wetu hapa wawaingize kule ndani. Mimi ningependa kukuambia kwamba tufuate sheria. Hawa vijana ni vijana wanataka kukomboa nchi yetu. Mimi nataka kusema hivi, Bwana County Commandant, kama utaendelea na hii maneno, sisi tutakushtaki wewe kwa niaba yako wewe privately, uende uwajibike kwa hiyo hongo ambayo unapewa na Wetangula, ukuje ushike watoto wetu hapa. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Unajua mimi nilikuwa Secretary General wa chama ya Ruto na niko na siri leo nataka kuwaibia, ama mtaniuza. Niseme nisiseme? Kuna siku nilikuwa na Ruto. Ruto akaita Weta, akampatia vitu mbili za kusema, akamwambia ukubali uuze Nzoia ama uuze Ford Kenya. Wetangula akachagua Nzoia. Hey! Hey! Huyo ni mkora, si mkora? Ama mwamini jameni? Si mnaona Nzoia imefungwa? Waliuliza Mudavadi utuuzie chama, akauza ANC. Wakauliza Wetangula tupatie chama yako, Wetangula akasema afadhali abaki na Ford Kenya, lakini Nzoia iende. Sasa sisi tunasema tukitaka tukomboe Nzoia, tukitaka tumalize uongozi wa kuua vijana wetu kila wakati, Ruto must go. Nikisema harambee mnasema nini? Harambee! Swali ya mwisho leo hii hapa Bungoma, mkipewa William Ruto na huyu Matiang'i, mtapiga nani kura? Mkipewa William Ruto na huyu Kalonzo, mtapiga nani kura? Mkipewa huyu William Ruto na huyu Riggy G, mtapiga nani kura? Mkipewa William Ruto na Cleo, mtapiga nani kura? Na swali ya mwisho, mkipewa William Ruto na Kondoo, mtapatia nani kura? William Ruto ama Kondoo? Wapi watu wa Kondoo? Kondoo, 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 Kondoo. Sasa.
Tukaribishe Mheshimiwa Rigathi